Sana. Napenda pia kuwakaribisha mapadre wote, watawa wote na waamini wote tuliokuja kuungana pamoja kwa ajili ya kuwaombea hawa mafrateli wetu. Karibuni sana. Leo tunawaombea mafrateli wetu hawa saba ili Mwenyezi Mungu awatie neema, akamilishe kile alichokianzisha ndani ya mioyo yao, yaani nia yao ya kutaka kumtumikia Mungu na jirani zao, kwa nia ya wao kujitakatifuza, kuwasaidia na wengine wawe watakatifu na Mungu aweze kutukuzwa. Shemasi mmoja alitakiwa ahubiri, lakini katika misa ile alikuwepo pia askofu. Kwa hiyo shemasi yule alikuwa na hofu kubwa sana kuhubiri mbele ya askofu. Na askofu alipomuona yule shemasi ana hofu kubwa, anatetemeka, moyo unadunda, askofu akamwambia, shemasi, unatetemeka nini? Akasema, mimi kwa kweli sina utulivu kwa sababu hofu. Kwanza ni mara ya kwanza kuhubiri, lakini pia kuhubiri mbele yako baba askofu. Kwa hiyo akawa anatetemeka kweli kweli. Askofu akamshauri akasema, sasa fanya hivi, nenda kajivae, alafu umimine glasi ya divai, alafu ukishakunywa hiyo glasi moja ya divai uje kuhubiri tu, hautapata shida. Basi shemasi yule akaenda chumbani akaimimina ile divai kwenye glasi yake akainywa. Alipomaliza ile glasi ya kwanza akasema, ili niweze kuhubiri vizuri, ngoja ni shemasi akaongeza glasi ya pili ili aweze kuhubiri vizuri. Alipoimaliza ile glasi ya pili akaitazama chupa, akaona mbona sasa hiyo baki ni kidogo tu kwenye chupa, si afadhali nimalizie chupa kabisa hii na halafu pengine ndio nitahubiri vizuri zaidi. Akaimimina ile iliyobaki kwenye chupa, kwa hiyo chupa nzima ikawa sasa imekwisha, akaimaliza. Halafu akaenda kwenye misa akahubiri. Baada ya kumaliza mahubiri, akaenda mbele ya askofu aweze kumpa feedback kwamba amehubiri vipi, amefaulu kuhubiri vizuri au la. Askofu akamwambia, shemasi, umehubiri vizuri sana, hongera sana, isipokuwa kuna sehemu moja hivi ile sehemu ambayo Kaini amemuua Abeli, wewe ulisema kwamba Abeli ndio kamuua Kaini. Sasa sijui sehemu hii ulikosea au vipi? Sasa kwani nilisema hivi? Sema ndio ulisema kwamba nani Abeli ndio kamuua Kaini. Alafu pia kuna sehemu nyingine badala ya kusema Nuhu ndio kaingia kwenye safina, wewe ulisema nani Moses ndio kaingia kwenye safina. Sasa hiyo sehemu sijui nayo ulikuwa umekosea au ilikuwaje? Sasa hiyo napo nilisema hivyo hivyo. Sema ndio ulisema hivyo. Sasa basi, sasa askofu kuna sehemu nyingine nyingi ambazo aliona kweli alikosea kabisa, lakini akaona asikakatishe tamaa, akasema basi sehemu kama hizo ulikosea na nyingine nyingi sijakwambia. Kwani hebu kwanza, kwani Glasi ngapi za divai? Nilikwambia ukanywe glasi moja ya divai, wewe kunywa ngapi? Sasa baba askofu, mimi niliongeza glasi ya pili niweze kuhubiri vizuri. Sasa niliona kwenye chupa ibaki kidogo, nikaona isije ikamwagika, afadhali nimalizie kabisa. Akasema ndio maana umehubiri hivyo. Sasa nataka kuambia hivi mashemasi, sikilize mnachoambiwa. Ukitumwa kunywa moja mashemasi kazi kwa kutumwa na askofu, kwa kutumwa na mapadre. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini, usije ukafanya vitu ambavyo hukutumwa. Ukaenda huko kigangoni, paroko anakutuma uende ukafanye ibada Jumapili bila padre, watu wakikushangilia kule vizuri kwa nyimbo na watu kwa sababu ni wengi mno na wanahitaji kwa kweli, wengine wanasema basi ukamishe kabisa sasa kabisa utani misa kabisa hapa hatujapata misa siku nyingi, umalize, usije ukamalizia misa. Watu wana vishawishi vikubwa sana, kwa sababu wanahitaji kweli msaada huo. Watakwambia malizia kabisa misa sasa, tupokee kabisa, tunani tuungamishe kabisa. Sasa wewe utambue majukumu yako ni yapi na mipaka yako ni ipi, unaishia wapi? Muwe makini. Katika Injili tuliyosikia leo, kwa kifupi kabisa, imeonyesha kazi kubwa alizozifanya Yesu. 80% ya kazi alizozifanya Yesu ni maneno yale aliyosema kwamba Yesu amekuwa mjumbe wa habari njema, Yesu amekuwa mwalimu, Yesu amekuwa mponyaji. Hizo kazi tatu ndio kazi kubwa za mashemasi, za mapadre, za maaskofu, kupeleka ujumbe kwa watu, kufundisha, kuwaponya watu. Hizo ndio kazi kubwa alizozifanya Yesu, na ndizo sisi kama watumishi tunatakiwa kuzifanya. Yesu amekabidhi kazi hizo kwetu, kupeleka kwa watu habari njema. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Geoffrey, alikuwa ni mwalimu pia wa shule moja kule Uingereza. Amesema kwamba tatizo kubwa la nyakati zetu, tatizo kubwa la nyakati zetu hizi ni kwamba watu wako njia ya panda, wako njia ya panda, tena kwenye njia nne, njia ya panda kwenye njia nne. Sasa hawajui waende njia ipi. Alafu hata zile taa za kuwaongoza sasa kwamba sasa waanze kwenda au wasubiri kwanza kidogo, taa hizo hazipo. Hapa Morogoro nimefanya uchunguzi kwenye njia ya panda, kwenye njia nne ambazo zina taa zinazowaongoza watu sasa waende au la, kijani au nyekundu. Nikagundua kuna sehemu mbili zenye mataa. Hapa kama unaelekea Msamvu, kabla hujafika kabisa kule roundabout kuna mataa. Alafu ukienda njia ya Iringa kule Tumbaku pale kuelekea Modeko nako kuna mataa pale, kuna njia nne. Sasa wewe unasema njia kama hiyo, yani Njia nne, lakini sasa taa hizi, zile taa za kuongoza kwamba sasa nyekundu usubiri, hazipo, au kijani sasa uondoke, hazipo hizo taa. Kwa hiyo watu wengi wako kwenye njia ya panda kama hizo. Sasa ni kazi ya mashemasi, ni kazi ya mapadri kuwaongoza watu. Wako njia ya panda, watu wengi sana wako njia ya panda na taa za kuwaongoza hazipo. Sasa ninyi ndio mkawe taa za kuwaongoza. Sasa jamani, nyekundu hii hapa hapa, msiende, msubiri, itasababisha ajali za kiroho. Hapa sasa ni kijani, mnaweza kwenda. Unajua kwenye sehemu kama hizo, kama kukosa zile taa, yani ungekuwa na ajali nyingi sana. Na licha ya zile taa, lakini bado utakuta bodaboda wanapita. Hata kama tena sasa wakaamua basi pamoja na kuwepo taa wawepo polisi, wawepo polisi, lakini pamoja na taa, pamoja na polisi, bodaboda anaangalia kweupe, anapenya, anaondoka. Sasa ni nani wa kuwazuia waumini kama hao ambao wako kama bodaboda, hawajali taa nyekundu, taa nyekundu kabisa inawaka, lakini bodaboda anapita. Wapo Wakristo kama hao ambao wanaweza kusababisha ajali nyingi sana za kiroho. Sasa ni ninyi, kazi yenu kuzuia ajali hizo za kiroho kwa watu hawa ambao wako kwenye njia za panda katika maisha. Kuna watu ambao ni Wakristo kabisa, wako njia ya panda, hawajui kwamba Jumapili niende kanisani au nisiende. Matokeo yake anaamua naenda sokoni. Wapo waumini kabisa wa Katoliki, wako njia ya panda, hawaelewi sasa, mi niende kwa walokole au vipi? Mimi naenda kusali kwa walokole, yote si sala tu bwana. Anakwenda kwa walokole huyu Mkatoliki kabisa. Sasa yuko njia panda, haelewi, yani haoni kwamba ni muhimu kuja kanisani, anaona afadhali akachezecheze mziki kwa walokole. Ni kazi yenu kuwaelekeza watu kama hao walio katika njia ya panda. Watu wengine wanaishi maisha ya ajabu kama Wakatoliki, yaani kabisa taa nyekundu imewaka, lakini mtu anapita tu. Sasa ni hatari kusababisha ajali nyingi za kiroho. Kazi yenu mashemasi kuwaelekeza. Sasa hapa taa nyekundu, usiende kwanza, subiri, subiri taa ya kijani kiwaka ndio uende, sawa? Kwa hiyo hiyo ndio kazi yenu, kupeleka ujumbe wa habari njema kwa watu walio njia ya panda katika maisha. Wapo wengi sana. Lakini kazi nyingine ya Yesu aliyoifanya ni kufundisha, kuwafundisha watu. Nyinyi mmesoma sasa miaka 7, falsafa miaka 3, teolojia miaka 4. Ni walimu kabisa, mnatakiwa mkawafundishe watu, kufundisha watu sio kwa maneno tu, lakini pia kwa matendo. Na lakini pia hekima inahitajika katika kufundisha. Hekima inahitajika. Unamfundisha nani na wapi na kwa namna gani? Ni hekima ya pekee inahitajika. Ndio maana tunawaombea leo muweze kuwa na hekima ili muweze kweli kuwafundisha watu yale mambo wanayoyahitaji. Kuna watu wengi wanahitaji kuelekezwa, kufundishwa. Yesu alifundisha kipindi chake, ametuachia wajibu huo sisi kuwafundisha watu wengine. Mwanzilishi wa shirika letu Mwenye Heri Francis Jordan alisema kwamba hakuna shida kubwa zaidi ya watu wanayoipata kama ile ya kufanya makosa kwa sababu ya kukosa mtu wa kumwelekeza, kwa sababu ya kukosa mtu wa kumfundisha. Na wapo watu wengi sana hata sasa ambao wanafanya madhambi makubwa, ambao wanafanya makosa Sana, lakini pengine kwa sababu hawajaelekezwa, sababu wamekosa mtu wa kuwafundisha, wamekosa mtu wa kuwafundisha. Sisi sote ni mashahidi kabisa, kuna vitu ambavyo yani usipofundishwa, usipoelekezwa utafanya vibaya tu, utaharibu. Kwa hiyo ni kazi yenu mashemasi kufundisha, na tutawakabidhi Biblia, tutawawekea Biblia hapa, tutawawekea Biblia na kuwakabidhi kwamba nyinyi ni wahudumu wa neno la Mungu, mkahubiri, mkafundishe watu waweze kumuelewa Mungu, wampende, wamtumikie yeye na jirani zao. Huo ndio wajibu wa pili ambao aliufanya Yesu, kufundisha, baada ya kupeleka habari njema, lakini na kuwafundisha watu wasiojua. Lakini kazi ya tatu kubwa ambayo Yesu aliifanya ni kuponya. Aliwaponya wagonjwa. Ushahidi upo katika Injili. Aliwaponya vipofu, aliwalisha watu wenye njaa. Huo ni uponyaji pia. Kwa hiyo ninyi mashemasi,